Za watu wa Mungu, tusimamie kweli, watu wawe huru kabisa, tusiangalie faida zetu wenyewe.
Wapendwa wa Mwenyezi Mungu, ninawasalimu kwa jina la Mwenyezi Mungu aliye hai. Habari ya siku hii ya leo. Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi hii nyingine tena, tukiwa na masomo yetu, majifunzo yetu, mikutano yetu ya darubini ya imani, na tunataka tuchunguze, tunataka tusome katika kitabu cha Bwana kama tunavyoaswa katika Isaya 34:16. Na hivyo ninatambulisha somo la pekee, somo zuri litakalotuongoza tena kuchunguza katika kitabu cha Bwana, kusoma katika kitabu cha Bwana. Somo linasema wokovu kamili. Wokovu kamili. Mungu alituokoa kutoka kwa nguvu za giza. Mungu alituokoa na nguvu za mauti. Na hata yule aliyekuwa na nguvu za mauti, kwa mujibu wa Waebrania 2:14, ya kwamba alimuharibu aliyekuwa na nguvu za mauti. Na hiyo ndio sababu katika Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa 18 imeandikwa hivi. Matendo ya Mitume 26:18, uwafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Aha. Kwa hiyo neno linapohubiriwa, injili iletayo wokovu inapohubiriwa, hoja ya msingi, watu wafumbuliwe macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru, na wasiache nguvu za shetani, kwa sababu shetani amekuwa na kawaida ya kujifanya rafiki wa wanadamu. Nikutangazie mapema, shetani sio rafiki yetu, ni adui yetu wa dhahiri. Amekuwa akijifanya mara nyingi kuwa ni rafiki yetu, na kwa njia ya kujigeuza kujifanya rafiki yetu, hatujaweza kufunguliwa macho na kung'amua na kuona na kutambua hila zake na mikakati yake ya siri kwetu. Kumbe anataka tushirikiane naye ili tutumie nguvu zake, na kwa njia hiyo atuweke chini ya utawala wake, atuweke chini ya ufalme wa giza, na ahakikishe ya kwamba tunaangamia, tunapotea, hatuwezi kuokolewa. Sasa injili inapohubiriwa, lengo ni kuwafumbua watu macho. Na wakishafumbuliwa macho waweze kulikimbia giza, waweze kumkimbia shetani, waweze kuachana na shetani na waikimbilie nuru, yani wakimbilie kwenye ufalme wa nuru, wamkimbilie Yesu aliye mfalme wa nuru, na wasiache nguvu za shetani, wasiache nguvu za shetani. Waefeso sura ya 2 mstari wa 2, Waefeso 2:2 imeandikwa, ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Waefeso sura hii ya 2 ni kama ilivyo vitabu vingine vya Agano Jipya, inatuambia namna tulivyookolewa.
Na hivyo tuliokolewa kutoka wapi? Tuliokolewa kutoka katika makucha na utumwa mbaya wa shetani, utumwa wa dhambi, ambapo shetani alikuwa anatutumikisha katika ufalme wake wa giza. Na hivyo Waefeso 2:2 nasema, ninyi mliojitoa kwa Yesu, ninyi mnaomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yenu, ninyi hapo kabla, hapo zamani, enzi hizo za ujinga, mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu. Kawaida ya ulimwengu huu ni ipi? Kawaida ya ulimwengu huu ni kutafuta ulinzi, kutafuta usalama, kutafuta umaarufu, kutafuta kufanikiwa, kutafuta matibabu, kutafuta mivuto kutoka kwa yule adui shetani. Aha, wengine ni washirikina, kawaida ya kwenda kwa waganga wa kienyeji, kawaida ya kufanya ibada za mizimu, kawaida ya kuloga, uchawi, kawaida ya kutafuta mazindiko, kutafuta hirizi na zote hizi ibada za mashetani zote. Kabla hatujamjua Yesu, makabila yote, mataifa yote, jamaa zote, hiyo ndiyo ilikuwa kawaida yetu. Tulikuwa tukimfuata mkuu wa uwezo wa anga ambaye ni shetani. Lakini baada ya kumjua Yesu, sisi tumehamishwa, tumeokolewa kutoka kwa nguvu za giza. Hiyo ni Waefeso 1:13. Tukahamishwa kutoka kwenye ufalme huu wa giza, tukaingizwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo wewe unayemwamini Yesu, usiogope, usihofu. Wewe umehamishwa kabisa kikamilifu. Yaani wokovu wako ni wokovu kamili. Haiwezekani ukaokolewa kwa neema, kwa kafara ya Yesu, kwa damu ya Yesu, alafu eti huyo Yesu ashindwe kukulinda dhidi ya wachawi, ashindwe kukulinda dhidi ya waganga, dhidi ya watu wabaya, dhidi ya washirikina. Sio kweli. Wokovu wako na wangu ni kamili, umekamilika. Bwana asifiwe. Sikiliza. Shetani amekuwa akitumia waganga na wachawi, wote wakiwa wanamtumikia shetani, lakini akiwa amewapa majukumu tofauti. Kupitia wachawi, shetani anataka wanadamu waishi kwa hofu, kwa woga. Tena shetani anahakikisha ya kwamba anawahubiri wanadamu ili waamini ya kwamba wachawi wana nguvu za kuwadhuru. Alafu shetani huyo huyo anawatumia waganga akiwaaminisha hao watu wenye hofu ya kulogwa ya kwamba msaada unapatikana kwa mganga wa kienyeji. Leo ifahamike hivi, mganga na mchawi wote wako kwenye kapu moja. Na ndio maana Biblia, neno la Mungu linapotaja uganga halitenganishi na uchawi. Linapotaja uchawi halitenganishi na uganga, kwa maana waganga na wachawi wote ni watumishi wa yule yule shetani. Wao wanatumia nguvu za shetani. Aha, wao wanatumia uwezo wa mkuu wa anga. Aha, kwa namna gani? Ni hivi, hakuna mchawi anayeweza kufanya uchawi bila usaidizi wa mapepo. Aha, ni hivi, hakuna pia mganga wa kienyeji anayeweza kufanya uganga bila usaidizi wa mapepo. Kwa hiyo wote wanatumia uwezo wa mkuu wa anga, wote wanatumia nguvu za ibilisi. Kwa hiyo uchawi ni nini? Uchawi ni matumizi ya nguvu za shetani. Uganga ni nini? Uganga wa kienyeji ni matumizi ya nguvu za shetani. Sikiliza Biblia inavyosema. Isaya 47 mstari wa 9. Uchawi wako ujapokuwa mwingi na uganga wako mwingi mno. Unaona Biblia inataja uchawi na uganga pamoja. Biblia inataja uchawi na uganga pamoja. Vitu hivi havitenganishi. Ni watu wawili, lakini wote wanamtumikia mmoja. Wote wanatumia nguvu za yule wa mkuu wa uwezo wa anga. Wote wanatumia nguvu za shetani. Isaya 47:12. Simama sasa na uganga wako na wingi wa uchawi wako. Uganga na uchawi vinatendwa pamoja. Na sasa hivi ni kawaida tu, matangazo ni mengi tu, tena mpaka kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Facebook, Instagram, YouTube, wanatangaza ya kwamba bibi fulani, babu fulani ndiye anayeweza kuleta mafanikio kwa watu. Ndio anatoa pete za baraka, anatoa pete za bahati, anatoa nguvu za kupata utajiri wa haraka, anatoa anasafisha nyota, anafanya nini tena? Huyu anakuhakikishia ana uwezo wa kumshika mume wako asikimbie. Kwa hiyo analeta mvuto wa kimapenzi. Na nini tena? Huyu ana uwezo wa kukulinda ili usilogwe na wachawi. Hayo yanatangazwa, ni kawaida. Shetani anajitangaza waziwazi. Ni hivi, wachawi na waganga wote hawatofautishwi na Biblia. Sikiliza, Hesabu 23:23 inataja mambo hayo mawili kwa pamoja. Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Bwana asifiwe. Habari njema ni hii, anayemwamini Yesu yeye amepewa wokovu kamili, halogeki wala hagangiki. Kwa hiyo ninawatia moyo, mnapomwamini Yesu msiwe na mashaka, wokovu wake ni kamili kwenu. Hakuna cha mchawi, hakuna cha mganga, hakuna cha pepo, hakuna cha jini anayeweza kukusogelea. Na huo ndio wokovu kamili, na jina la Bwana litukuzwe. Lakini sikia katika Isaya 8:19, na wakati watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi, waliao kama ndege na kunong'ona, je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao? Wanapokuambia watu wa dunia hii, wale wenye kawaida ya dunia hii, wanapokuambia mtoto huyu, ugonjwa huu sio wa kawaida, huyu unatakiwa umtafute fundi, umtafute mganga. Wanapokuambia biashara yako inapoporomoka sio kawaida, kuna watu wanatumia nyota yako, kwa hiyo twende ukasafishe nyota. Watakapokuambia ya kwamba ndoa yako hii, ili umdhibiti mume wako lazima upewe dawa hii, twende kwa mganga. Neno linasema, neno linasema, neno linasema, watakapokuambia, watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo. Waganga hapo wanaitwa wenye pepo, wanaitwa wenye pepo, na kwa wachawi, na kwa wachawi. Kwa hiyo waganga ni wachawi, kwa hiyo waganga wanatumia wenye pepo, kwa hiyo wachawi wanatumia pepo pia, wanatumia mapepo pia. Watakapokuambia tafuta habari kwa wenye pepo na kwa wachawi waliao kama ndege na kunong'ona. Je, haikupasa wewe kutafuta habari kwa Mungu wako? Mungu wako amekufa, Mungu wako yuko likizo, Mungu wako amestaafu, Mungu wako amezeeka, Mungu wako ameacha kukulinda siku hizi. Nasema waliao kama ndege na kunong'ona. Walioenda kwa waganga wa kienyeji watakuwa mashahidi. Mnaifahamu milio ya waganga. Lia kama ndege na kunong'ona. Neno linasema msiwaendee wenye pepo na wachawi. Lakini sikia, unapoenda kwa waganga, unapowaendea wenye pepo na wachawi hawa, ni sawasawa na umejipeleka kwa shetani na kuiuza nafsi yako kwa shetani. Wafalme wa Pili 17:17. Wafalme wa Pili sura ya 17 mstari wa 17. Wakawapitisha watoto wao waume na wake motoni, wakapiga ramli, wakafanya uchawi, wakajiuza nafsi zao wapate kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana hata Waisraeli zamani zile walifuata ibada za mataifa yaliyowazunguka, walifuata kawaida ya mataifa yaliyowazunguka ambao walikuwa wanatumia uwezo wa mkuu wa anga, na wao wakaiga mtindo wao. Kwa hiyo Waisraeli, watu wa Mungu, taifa la Mungu, nao wakaenda kupitisha watoto wao waume na wake motoni, na kingine wakapiga ramli. Ramli ni nini? Wakapiga bao. Kupiga bao, yaani anaenda kuuliza kwa mganga eti ugonjwa huu ni nani amenisababishia? Anaenda kuuliza, kupiga bao, eti biashara hii ni nani aliyechangia kuitembelea nyota yangu? Anaenda kuuliza kwa mganga wa kienyeji. Walifanya hivyo, na kitendo hicho walifanya uchawi, na hivyo wakajiuza nafsi zao. Kwa hiyo kwa njia ya wachawi, kwa njia ya waganga, shetani anataka umuuzie nafsi yako, ili sasa awe na mamlaka kamili dhidi yako, awe na uwezo wa kufanya chochote. Anataka wafuasi, anataka uuze nafsi yako kwa shetani. Kwa hiyo unapotafuta waganga, unafanya uchawi, unapoenda kupiga bao, wewe umejipeleka kwa shetani, umeuza nafsi yako kwa shetani. Lakini habari njema ni kwamba Yesu ana uwezo wa kukutoa huko kwa shetani, ikiwa utamkiri leo, ikiwa utamwamini, utakapotubu na kuungama dhambi na kumwambia Yesu nisamehe, Yesu ana uwezo wa kukuokoa. Bwana asifiwe. Kwa maana ana nguvu kumshinda shetani, ana uwezo wa kunyang'anya mateka kwa shetani. Hata hivyo, kwa kifo chake msalabani alimuharibu Ibilisi aliyekuwa na nguvu za mauti, alimuharibu. Ndipo Yesu anasema Luka ile 10:19, nimewapa hata ninyi amri ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za yule adui. Nimesema nguvu chache, nguvu zote za yule adui. Ndugu mwananchi, mimi tu hapa sio wengi. Kwa hiyo nina uwezo wa kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za yule adui. Napotembea nikiwa namwamini Yesu, ninatembea kwa ujasiri, kwa ushujaa. Alafu nikikutana na mganga namwambia mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Sina hofu yoyote. Niogope nini? Nimeokolewa na Yesu. Hajabakiza chochote. Amenihamisha kutoka kwa nguvu za giza na kuniingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Tena ninatawala pamoja naye. Eti mimi ni mtoto wa ufalme. Tamuogopa nani hapa duniani? Muogope shetani? Muogope mchawi? Muogope mganga? Hata wewe mtazamaji na msikilizaji, ikiwa na wewe ni miongoni mwa hao wachawi na waganga, unataka ujaribishe, mimi hapa mhubiri, jaribu ili ujue ya kwamba kweli ninachokisema ni hakika ya kwamba Mungu anatulinda. Bwana asifiwe. Ninakutia moyo mtazamaji na msikilizaji wangu, usiogope, usiwe na hofu. Ni hivi, anayemcha Mungu katika mtaa wake, katika kijiji chake, katika eneo lake, ndiye anatakiwa kumnyanyasa mchawi. Hujasikia hiyo? Anatakiwa ndio mchawi ahame mtaa kumkimbia mcha Mungu, na sio mcha Mungu ahame kwa kumkimbia mchawi. Ni kumtukana Mungu mwenye mamlaka zote, ni kumdhalilisha Baba yetu wa mbinguni. Mchawi ndiye akimbie, Maana aliye ndani yake ni mdogo kuliko aliye ndani yetu. Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye ndani yake. Nitamwogopaje? Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikiliza, siku hizi pia kuna uchawi na kuna uganga katika vazi la Kikristo, katika vazi la kidini. Sikiliza, Wakorintho wa pili sura ile ya 11 mstari wa 13 mpaka 15. Wakorintho wa pili 11 13 mpaka 15. Maana watu kama hao ni mitume wa uongo. Leo si wako wanajiita mitume, wengine wanajiita manabii. Watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Wala si Kujigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Kwa sababu tu amejiita nabii, kwa sababu amejiita mtume, ndipo ufuate chochote anachokisema. Una uhakika gani ya kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu aliye hai? Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 inatuambia, wapenzi, zijaribuni hizo roho ili mjue kwamba zinatokana na Mungu au la, kwa maana manabii wa uongo wengi wamekwisha kutokea duniani. Wewe unaamini tu kwa sababu kuna miujiza inatendeka, kwa sababu unaona kiwete anasimama anatembea, kwa sababu unasikia ushuhuda kwamba aliyepooza amekuwa mzima. Ni hivyo tu. Ni nani aliyekwambia kwamba shetani hawezi kutenda miujiza? Ni hivi, neno linatuambia shetani ana uwezo wa kutia udhaifu katika miili ya watu, wale wasio na ulinzi wa Mungu, wale wasiomcha Mungu. Shetani ana uwezo wa kutia udhaifu kwenye miili ya watu. Kitabu cha Luka kinatuambia wazi, Yesu alipokuwa katika sinagogi akamwona mwanamke aliyepindamana kwa miaka ya kutosha. Yesu alipomwona alijua ya kwamba huyu sio ugonjwa tu, ni pepo lililomvaa. Akamwita yule mama akaja, akamwambia, mama, leo umefunguliwa. Akakemea pepo na pepo likatoka. Alafu yule mama pepo lilipotoka akarudi akawa mzima kama alivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo pepo lina uwezo wa kumfanya mtu apooze. Alafu unapopelekwa kwa mtumishi wake shetani, mganga wa kienyeji, anapiga piga majanga pale, umepata uponyaji. Alafu anasema aliyehusika ni jirani yako wa mkono wa kushoto, lakini hapo umekuja umepata tiba. Anakuchanja tuchale tuwili, lile pepo linachofanya linaondoka, anakuacha ulivyokuwa, eti umepokea uponyaji kwa mganga wa kienyeji. Na kwa njia hiyo shetani amedanganya maelfu kwa mamilioni, na wameuza nafsi zao kwa shetani. Na inaweza pia ukaenda kwa mtumishi wake katika vazi la kidini, anaitwa mtume, anaitwa nabii kwa jina fulani, na amevikwa majina makubwa. Ukifika pale na yeye anapiga ramli huko kule, anakuambia wewe mama, wewe mwenye kitambaa chekundu, simama, simama, simama. Ukisimama anakuambia ndio, nimeonyeshwa ya kwamba wewe mama una maumivu mazito sana, mume wako ni mwezi wa 3 sasa amekimbia nyumbani. Na ni kweli amekimbia nyumbani. Ndio mtumishi, ndio mtumishi, ndio. Hicho tu ndio kinakufanya uamini ni mtumishi wa Mungu. Nani aliyekuambia kwamba shetani hajui yaliyotendeka? Hajui tu yajayo, ila yaliyopita anayajua. Tena ndiyo yeye aliyemfanya uwe mume wako akukimbie. Kwa hiyo anajua. Anapiga ramli hapo, alafu anakuambia pokea uponyaji. Anaweka mkono wake kichwani kwako, unadondoka chini. Alafu unaamini. Tusiwaendee wenye pepo na wachawi. Wako wenye pepo na wachawi katika vazi la kidini leo. Na mimi sijui wa Afrika. Sijui wa Afrika tumechanganyikiwa kwa namna gani. Nafikiri tunatakiwa tupime akili wakati mwingine. Nilitazama video clip fulani kwenye YouTube. Nikaona mtu mmoja eti kiongozi wa kidini amechukua diaba, sinafahamu madiaba yale ya kuwekea maji, alafu akavua nguo, akatoa tai, akatoa koti, akatoa shati, akatoa suruali, akatoa na viatu na soksi, akabaki na boxer kwenye nyumba ya ibada eti boxer, mtumishi wa Mungu. Alafu akatumbukia kwenye yale maji chwa, anaoga kama Naamani alipoambiwa akaoge mara 7 mto Yordani. Akazama mara ya kwanza chui, akaibuka. Akazama mara ya pili mpaka mara 7. Alafu akasema sasa haya maji yametakasika, yanaondoa magonjwa yote na mikosi na laana zote mlizozirithi. Kwa hiyo akawa anachota maji kwenye kikombe, anawanywesha waumini wake mmoja baada ya mwingine. Ni nani aliyeturoga? Akili zetu tumezipeleka wapi? Uliona wapi kwenye Biblia hiyo? Yesu aliwahi kuifanya hiyo? Mtume gani kwenye Biblia alifanya? Nabii gani kwenye Biblia alifanya?
Nchi fulani ya Afrika hii anachukua dawa ya kupulizia mbu kama vile ya rungu ile, anapulizia usoni watu waumini wake, eti anawapulizia upako, anapuliza usoni, anakuja mwingine anapuliza dawa ya kuua mbu, ya kuua wadudu. Lakini sikiliza, kwenye Biblia kuna mfano wowote? Kuna maandiko yanayotuambia ya kwamba wako watu waliowahi kutumia nguvu za shetani kufanya miujiza? Jibu ni ndio. Tusome katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8. Matendo ya Mitume 8 mstari wa 9 mpaka 11. Matendo ya Mitume 8 9 mpaka 11. Na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza, tangu mdogo hata mkubwa, wakisema, mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Jiulize, leo hawako watu wanaowashangaza watu kwa miujiza, alafu wana wafuasi maelfu, tangu mdogo mpaka mkubwa, wanasikiliza, wanawaamini, tena wanasema huyu mtu ana uweza mkuu wa Mungu. Lakini kumbe Simoni alikuwa mchawi, alikuwa anatumia uweza wa mkuu yule wa anga, alikuwa anatumia uwezo wa shetani, nguvu za giza kutenda miujiza. Simoni katika Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 9 mpaka 11. Lakini sikiliza, Simoni alikutana na watumishi wa Mungu akamshughulikia, na hatimaye akajitoa kwa Yesu, akaamini, akaziacha na nguvu za shetani, akafunguliwa macho, akawekwa huru, ndipo akabatizwa. Bwana asifiwe. Hata leo wako watu wanatumia uweza ule wa mkuu wa anga, wanatumia nguvu za shetani kufanya ishara, maajabu na miujiza, wakiwarubuni watu, wakiwadanganya watu, na watu wanawaamini, wanawafuata, wanawasikiliza. Mtu mmoja mahali fulani, kiongozi wa kidini, alisema ya kwamba yeye anatawa mwezi mzima, yani anakaa ndani, anajifungia ili apokee maono, na anatakiwa awepo mwanamke wa kumhudumia, na anachagua kwenye kanisa, anaangalia mke wa fulani yule mzuri mzuri, mweupe, mrefu mrefu, ana umbo zuri zuri, anasema Roho ananiongoza ya kwamba wewe mama utaenda kunihudumia ninapotawa kupokea maono ndani. Na yule mume wake anasema, nenda mke wangu, nenda kwa mtumishi wa Mungu, tumia, Mungu ametuona, Mungu ametukumbuka, Mungu ametuona na sisi, nenda mke wangu kamhudumia mtumishi wa Mungu. Anatawa naye nyumbani, anamhudumia mwezi mzima. Na wewe jiulize, ni kupokea maono au na huduma zingine? Alafu watu sijajua, mimi sielewi. Hii yote ni kwa sababu tunakiuka agizo la Mungu la Isaya 34:16. Mkasome, mkachunguze kwenye kitabu cha Bwana. Hakuna mtu atakayekosa kuwapo pale, hakuna mtu atakayekosa mwenzake, kwa sababu hatusomi, kwa sababu hatuchunguzi. Tumekuwa watu wa kuamini tu. Lakini sikiliza, kwa yeyote anayemcha Mungu, yeyote anayemwamini Yesu, huyo analindwa na Mungu. Usihofu, usiogope. Hakuna cha mganga, hakuna cha mchawi atakayekuweza wewe. Hata sasa ukijitoa kwa Yesu, unapewa ulinzi na Baba yako aliye mbinguni. Bwana asifiwe. Yeremia 15:21. Ahadi ya Mungu ni hii: Nami nitakuokoa na mkono wa watu wabaya, nami nitakukomboa katika mkono wao wenye kutisha. Nikuulize swali, mchawi ni mtu mbaya ama ni mtu mzuri? Mganga ni mtu mbaya, mtu mzuri? Mshirikina ni mtu mbaya, ni mtu mzuri? Hao wote Mungu amesema atakuokoa na mkono wao, atakuokoa kutoka kwa wachawi, atakuokoa na nguvu zote za yule adui. Hakuna atakaye kuweza ukijitoa kwa Yesu. Hata leo ukisalimisha maisha yako kwa Yesu, ulinzi ni wa hakika. Bwana asifiwe. Zaburi 121:8, Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Bwana asifiwe. Bwana atakulinda. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 5, Petro wa kwanza 1:5, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Ninyi mnalindwa na nguvu za nani? Na nguvu za Mungu. Mnalindwa na nguvu za Mungu hata mupate wokovu kwa njia ya imani. Mnalindwa, mnatunzwa mpaka Yesu ajapo mara ya pili. Nasikiliza Wafilipi 1:21, neno linasema kuishi kwangu mimi ni Kristo na kufa ni faida. Yesu akiruhusu ufe, utalala usingizi wa mauti, lakini sio kwamba eti wachawi wamekuloga. Swali, wachawi walikuwa wapi kukuua tangu unazaliwa? Hawakuwepo. Huyo ndugu yako akilala mauti hajalogwa na mtu, isipokuwa baba yake wa mbinguni ameruhusu apumzike, alale. Na ikiwa amelala katika Kristo, atafufuliwa Yesu ajapo mara ya pili. Yeye ndiye dalili ya kiama. Bwana asifiwe. Sikiliza Yohana 17:11. Yohana 17:11, Yohana Injili 17:11. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulionipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Ombi la Yesu, Injili ya Yohana 17, anasema Baba, uwalinde hawa. Kila anayemwamini Yesu, hata leo ukimwamini Yesu, na wewe uliombewa kwenye hilo ombi la Yesu ya kwamba ukimwamini Yesu, wewe, Yesu anasema Baba, umlinde na huyu. Bwana asifiwe. Ulinzi wa Mungu ni wa hakika. Zaburi 34:7, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Wewe unayemcha Mungu unatembea na malaika walinzi ulioagiziwa na Baba yako wa mbinguni, wanakulinda ulalapo, wanakulinda utembeapo, wanakulinda ufanyapo shughuli zako, wanalinda na duka lako, wanalinda na shamba lako, wanalinda na mifugo yako. Bwana asifiwe. Sikiliza Zaburi 18:2, Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu ninayemkimbilia, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu. Sema amina. Zaburi 27:1, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimuogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimuhofu nani? Zaburi 37:39, na wokovu wa wenye haki una Bwana, yeye ni ngome ya wakati wa taabu. Zaburi 37:39, yeye ni ngome ya wakati wa taabu. Zaburi 121 mstari wa 5 mpaka wa 7, Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Jitoe kwa Yesu, mkubali Yesu, mwamini Yesu. Hiyo ndio tiketi ya ulinzi wa Mungu. Unapokubali kuwa mcha Mungu, wewe unaingia kwenye rekodi za wale wanaolindwa na nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Usiogope wala usihofu. Wewe Mtoto wa Mungu. Na hivyo ninawapendekezea Yesu katika siku ya leo. Popote ulipo, unapotusikiliza na kututazama, ikiwa umesumbuliwa na nguvu za huyu mwovu na umewekwa mateka, ndio una vitu vya shetani, wewe kimoyomoyo mahali ulipo mwambie tu Yesu, ninatubu na kuungama dhambi na niko tayari kusalimisha mali zote za shetani. Ni hivi, tafuta kanisa la Waadventista wa Sabato mahali lilipo. Kama ni hirizi, peleka, watazichoma moto. Kama ni vitambaa, kama ni mikuki, kama sijui ni mazindiko, peleka, watavichoma moto, alafu watakuombea, na hivyo utawekwa chini ya ulinzi wa Mungu, utakuwa salama na hautadhurika na kitu chochote. Bwana asifiwe. Hata kama uliuza nafsi yako kwa shetani, ulifanya mikataba na shetani, Yesu ana uwezo wa kukutoa kwa shetani. Alimuharibu huyu aliyekuwa na uwezo na nguvu za mauti, Ibilisi aliharibiwa. Yesu alimshinda msalabani na anaweza kukuweka huru. Na kama ni nia yako, popote ulipo, unataka Yesu akuweke huru, Yesu akuokoe, Yesu akukomboe na nguvu za yule mwovu, na sasa umeelewa, unataka ujitoe kwa Yesu, mahali ulipo mwambie Yesu, niko hapa na mimi. Yesu, niko hapa na mimi. Yesu nikumbuke, Yesu nisamehe, Yesu nirehemu, najitoa kwako. Nataka nikwambie, kwa kauli hizo tu, kwa dhamira hiyo tu, kwa wazo hilo kuja akilini mwako, wewe tayari ulinzi wa Mungu uko nao hapo ulipo. Na huyo ndiye Mungu ninayetangaza habari zake, ya kwamba ukijitoa kwake maisha yako ni salama, mali zako ni salama, mke wako ni salama, mume wako ni salama, watoto wako ni salama. Ulinzi wa Mungu ni wa hakika, maana wokovu wake ni kamili. Bwana asifiwe. Wangapi wanasema Yesu najitoa kwako? Naweza kuona mikono yenu. Mungu awabariki. Na ninyi ndugu zetu mnaotufuatilia popote mlipo, katika TV zenu, katika mitandao ya kijamii, katika redio, Mungu awabariki huko mliko na Mungu awarehemu huko mliko. Anza safari ya kumtegemea Mungu. Anza safari ya imani. Anza safari ya kumkataa shetani na kujisalimisha mikononi mwa Mungu, na Mungu atakulinda kwa nguvu zake mwenyewe. Bwana asifiwe. Mungu awabariki kwa jina la Yesu, amina. Na tuombe. Baba mwema, watoto wako wamekuwa mateka wa yule ibilisi kwa muda mrefu, na sasa kwa sababu nguvu zako ni kubwa na nyingi mno, mtoto wako yeyote anaweza kuokolewa ukimtoa katika mateka ya yule mwovu, akikukiri na kukuamini. Yuko mtoto wako mahali fulani, anapotusikiliza na kututazama, anakiri ya kwamba alitanga mbali, aliwategemea wachawi na wenye pepo waliao kama ndege, alikwenda kwa waganga, alichukua mali za shetani, na sasa anadhamiria kuzirudisha, na anataka ajitoe kwako. Sikia kuomba kwake, sikia toba yake, umsamehe na umlinde kwa majeshi ya mbinguni. Ahadi zako zikatimie kwake. Neema yako yatosha. Asante kwa baraka zako, kwa jina la Yesu, amina. Mungu awabariki, Mungu awalinde na kuwatunza, Mungu awaangazie nuru ya uso wake, Mungu awape amani na kuwafadhili tangu sasa na hata milele, kwa jina la Yesu, amina.
Umechanganywa kwa mafundisho mengi, watu watangatanga kama kondoo bila mchungaji. Twaya fasiri maandiko tupendavyo.